بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين المعتدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب فضل الجهاد. Tunaendelea bado na mlango wa 234 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Na leo tunaanza na hadithi ya 1341 kuanzia mwanzo wa kitabu, sawa na hadithi ya 57 kuanzia mwanzo wa mlango. قال: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من مات ولم يغزو ولم يحدث نفسه بغزو مات على شعبة من النفاق. رواه مسلم. حديث يعني بكى الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man mata, yeyote atakayefariki akaishi mpaka akafariki, walam yaghzu, ile hali hajawahi kupigana jihad fi sabilillah, yani lam yubashir alqitala fi sabilillah, amekufa ile hali hajawahi kuingia kwenye vita ya jihad kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah azza wa jalla, lakini pia walam yuhaddith nafsahu bighazwin, wala hajawahi kuihadithia nafsi yake juu ya vita, yani lam yanwi alghazwa, hajawahi kunuia hata vita, kwamba ikitokea napambana na mimi nitakuwemo. Hata hilo hajawahi kulinuia wala kulifikiria. Qala mata ala shu'batin min an-nifaq, huyu atakuwa amekufa katika jambo la unafiki, yani kama vile ana sehemu ya unafiki. Shu'ba yani khasla. Mata ala shu'batin min an-nifaq, ala khaslatin min an-nifaq, atakufa akiwa ana sehemu ya unafiki. Taban jihadi imeanza tangu zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa huwa madin ila yawm al-qiyama, na jihadi ni endelevu mpaka siku ya Kiyama. Na tumeona aina za jihad na ziko vita ambazo zimeelezewa wazi na Mtume alayhi salatu wasalam kuwa zitatokea. Kwa hiyo angalau hata hizo kama Allah atakujalia kudiriki, basi useme kama alivyosema ammi yake Anas, ambaye ni mzee Anas ibn Nadhr, la inillahu ashhadani qitalan akhar la yarayanna Allahu ma asna'u, kama Allah atanjalia kuna vita na mimi nitashiriki, basi Allah ataona kile ambacho nitakifanya. Sasa umekufa hujawahi kupigana wala kunuia hilo, utakufa ukiwa una sehemu ya unafiki. Hii ndio maana ya hadithi. Fa afada alhadith, hivyo basi hadithi inatufidisha anna man lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bihi faqad yashbaha almunafiqin fi takhallufihim an aljihad, kwamba yule ambaye hajawahi kupigana wala hajawahi kulinuia hilo, huyu anafanana na wanafiki kwenye kukimbia vita, sababu wanafiki walikuwepo zama za vita na walikuwa wanakimbia. Kwa inawezekana wewe upo wakati ambao hakuna vita, lakini hata ile nia ya kuwa tayari kushiriki pia huna. Wewe na wanafiki mko sawa. Al-Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala afada huna faida adhima jiddan kwenye hadithi hii. Ametaja faida kubwa, akasema kinachoeleweka anna man lam yatamakkan min amali alkhair, akaipanua hii faida yeye akatoka hata kwenye jihad kaenda zaidi hapo. Anasema hapa tunapata faida kwamba yule ambaye hajaweza kufanya jambo la kheri kwa dharura mbalimbali zilizomzuia, yambaghi lahu alazm ala fi'li, inampasa hata anuie kule kufanya. Idha tamakkana minhu, kama atapata wasaa wa kufanya. Umeshindwa kufanya kheri fulani, basi angalau uwe na ile nia.
Liyakuna badalan an fi'lihi, ili alipwe kwa ile nia kwa kule kukosa kufanya, nia itakuwa ndiyo badala. Fa amma idha khala anhu dhahiran wa batina, ama nia ikikosekana kwa dhahiri na kwa siri, mtu hana nia kabisa, fadhalika sha'nu almunafiq alladhi la ya'malu alkhaira wala yanwi au wala yanwi bih. Hii ni hali ya mnafiki ambaye hafanyi khairi wala hakusudii kufanya khairi, khususan aljihad alladhi a'azza Allahu bihi alislam wa adhharahu Allahu ala ad-din kulli, khasa khairi ya jihad ambayo kupitia khairi hiyo Allah anaupa izza Uislam na akaudhihirisha akaufanya Uislamu kuwa ni dini ya juu kuliko dini zote. Haya ni maneno ya Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala kuonyesha kwamba mara nyingine mtu hujajaliwa kufanya khairi fulani, lakini angalau tamani, nuia. Na imekuja kwenye hadithi nyingine, nafikiri hadithi ya Abu Bakra, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema innama dunya li arba'ati nafar, dunia hii inaishi watu wa aina nne. Tunahitaji mara kwa mara hii hadithi. Wa kwanza akasema alayhi salatu wassalam ni mtu ambaye Allah kampa pesa, kampa na elimu. Masha Allah. Kwa hiyo akawa anamcha Allah kwenye kile alichopewa, anawajali ndugu zake kwa kuwasaidia kadiri ya uwezo wake. Wa ya'lamu lillahi fi haqqan, na anazijua haki za Allah kwenye mali yake. Fahadha bi afdalil manazil, huyu yuko daraja ya juu. Na mtu wa pili ni mtu ambaye Allah kampa ilmu lakini hana pesa, akawa anatamani lao ningelikuwa na pesa ningefanya kama anavyofanya fulani, bimaana huyu wa kwanza nia anayo kwamba ningekuwa mimi tajiri ningefanya moja mbili tatu katika mambo ya kheri. Bwana Mtume anasema huyu wa pili analipwa kama wa kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nia yake. Kwa hiyo nia nayo inachukua nafasi kubwa kama itakuwa ni nia ya kweli, na hii hadithi pia inatueleza hilo. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam kikubwa hapa anatuhimiza tutakase nia zetu kwa yale mambo ya kheri ambayo hatuwezi kuyafanya, basi angalau tuwe na hamu ya kuyafanya na tuwe na nia za ukweli kwamba lau Allah atanijalia hali fulani, atanipa nafasi fulani, basi nitafanya khairi fulani ambayo labda unaikosa kwa kuwa hujafikia hali hiyo au hujapewa nafasi hiyo. Na hadithi mwisho wa siku inatuonyesha umuhimu wa jihad fi sabilillah, na kwamba Muislam hata kama hajajaliwa kushiriki basi angalau awe na nia hiyo kama ataipata fursa hiyo. الحديث الذي بعده قال عن جابر رضي الله عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في غزاة فقال إن بالمدينة لرجالا ما سرتم مسيرا ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم حبسهم المرض، وفي رواية حبسهم العذر، وفي رواية إلا شركوكم في الأجر. رواه البخاري من رواية أنس وررواه مسلم من رواية جابر واللفظ له أي لمسلم. حديث amepokea Imam al-Bukhari kupitia sahaba Anas ibn Malik, kadhalika amepokea Imam Muslim kupitia Jabir ibn Abdullah. Kwa hiyo lafdhi iliyotajwa hapa ni ya lafdhi au ni lafdhi ya Imam Muslim kwa sababu ni riwaya ya Jabir hii, ndio maana anasema wal lafdhu lahu, na lafdhi iliyotumika hapa ni lafdhi aliyoipokea al-Imam Muslim. Anasimulia Jabir mwana wa Abdullah radhiyallahu anhuma anasema kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fi ghazatin, tulikuwa na Mtume alayhi salatu wassalam kwenye vita fulani. Kuna vita fulani tulishiriki na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam katika yale aliyosema, inna bilmadinati larijalan, hakika katika mji wa Madina, tumetoka huko tunaenda vitani, katika mji wa Madina kuna watu, ma sirtum masiran, hamtatembea mwendo, wala qata'tum wadiya, wala hamtakata masafa. Tunaweza kufasiri hivyo, japo alwadi manake sio masafa. Wadi ni ardhi ya wazi ile kama jangwa au mfano wake au wangwa. Wala qata'tum wadiya, wala hamtakata masafa, illa kanu ma'akum, isipokuwa wao wanakuwa pamoja nanyi, yani fil ajr, wanakuwa pamoja nanyi katika malipo. Habasahumul marad, kilichowazuia wasishiriki nanyi ni maradhi.
Wa fi riwaya habasahumul udhru, udhuru ndio uliowazuia Madina wasitoke pamoja nanyi. Kwa hiyo udhuru huo ni udhuru gani? Maradhi. Kwa hiyo riwaya ya kwanza inaeleza kabisa huo udhur, na riwaya ya pili inataja tu udhuru kwa ujumla. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, illa sharakukum fil ajr, isipokuwa wanashirikiana nanyi katika malipo. Hii ndio maana ya illa kanu ma'akum, isipokuwa wanakuwa pamoja nanyi, kuonyesha kwamba wanashirikiana nanyi katika malipo. Yani hawa watu nia yao kama isingelikuwa huo udhuru, unaenda wapi? Walikuwa washiriki na nyinyi katika malipo. Tunakuhesabia dakika wewe na mwenzako, sikuta wanaenda kulala hawa. Nia zao zilikuwa ni njema, washiriki katika jihad, lakini kilichowazuia ni udhuru. Kwa hiyo kwa nia hizo Allah azza wa jalla anawalipa sawa na wale walioshiriki. Hii inaonyesha fadhila ya nia katika mambo ya kheri, na hili tumelitaja muda si mrefu. Lakini ukija katika mlango huu wa jihad, nia hiyo pia inafanya kazi kama inavyofanya kazi kwenye kheri nyingine. Kwa maana nia yako ni njema, lau ungelipata fursa basi ungelishiriki, lakini kwa sababu tu ya udhuru uliokuwa nao Allah azza wa jalla anakusamehe. Laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raji harajun wala ala al-marid haraj. Al-haraj maana huwa al-ithm. Kipofu yule ambaye hawezi kuhudhuria jihad hana dhambi. Kiguru kwa kiguru chake pia hana madhambi. Wala mgonjwa ambaye maradhi yake yanamzuia asishiriki katika jihad naye pia hana madhambi. Bali watu hawa kama nia zao zitakuwa njema, Allah atawalipa pamoja na kubaki mijini. Fa afada alhadith huna, hivyo hadithi hapa inatupa faida anna man lam yastati' alkhuruj lil jihad, kwamba yule ambaye hakuweza kutoka kwa ajili ya jihad, takfihi niyya as-sadiqa, inamtosha nia ya kweli, ala albadli wat-tadhhiya liyusharika almujahidina fil ajr, ili nia yake ya kweli ya utayari wa kujitoa inamtosha kulipwa sawa na wale waliotoka katika njia ya Allah. Al-Imam al-Aini alayhi rahmatullahi ta'ala anasema fihi, katika hadithi hii miongoni mwa faida zilizomo, anna man habasahu al-udhru min a'mali albirr, ni kwamba yule ambaye atazuiwa na udhuru hakuweza kufanya khairi fulani, ma niyatihi fiha, pamoja na nia yake ya kweli kabisa na azimio la kufanya khairi hiyo, yuktabu lahu ajrul amili biha, anaandikiwa malipo sawa na yule aliyefanya. Kwa hiyo tutakase nia katika mambo ya kheri, hata yale ambaye hatukuweza kuyafikia madamu tulikuwa na nia ya kuyafanya, asa Allah azza wa jalla akatulipa kwa mujibu wa hadithi hizi. Na imekuja katika hadithi ambayo ni sahihi, ameipokea kadhalika al-Imam al-Bukhari, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, idha marida al-abdu au safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Idha marida al-abdu au safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan au sahihan muqima. Mtu anaposafiri ile safari ikamzuia kufanya khairi fulani, au anapoumwa yale maradhi yakamzuia kufanya khairi fulani, bimaana kama alivyosema al-Hafidh Ibn Hajar, kama si huko kusafiri au kuumwa ingefanya hiyo khairi. Kwa hiyo kama umesafiri ukashindwa kufanya khairi fulani uliyokuwa unaifanya kabla ya safari, na kama ingekuwa sio safari ungefanya, au umeumwa na kuna khairi fulani ulikuwa unaifanya kabla ya kuumwa, na kama si hayo maradhi ungeifanya, Allah anakuandikia kama vile umefanya. Nini kinachoangaliwa? Nia, kwa sababu nia yako, laula hadha al-udhr la basharta al-amal, kama si huo udhuru basi hiyo kazi ungeifanya. Fallahu yaktubu laka ajra al-amili, Allah anakuandikia malipo sawa na yule aliyefanya. Kwa hiyo tutakase nia zetu, asa Allah akatulipa malipo sawa na wale waliofanya hizo khairi ambazo sisi tumeshindwa kuzifanya, li'udhrin min al-a'dhar ash-shar'iyya. Wa an Abi Musa رضي الله عنه أن أعرابيا أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا رسول الله، الرجل يقاتل للمغنم، والرجل يقاتل ليذكر، والرجل يقاتل ليرى مكانه، وفي رواية يقاتل شجاعة ويقاتل حمية، وفي رواية ويقاتل غضبا، فمن في سبيل الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا Fahuwa fi sabilillah, muttafaqun alayh. Hii ni hadithi ya 59 kuanzia mwanzo wa mlango. Hadithi anayepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anna arabiyan, anasimulia Abu Musa kuwa mbedui mmoja. Arabi tunasema hivyo mbedui, eh? Wal a'rabu, man humul a'rab? Ashaddu kufran wa nifaqa. Sukanu al-badiya min al-arab ndio wanaitwa al-arab, wale wakazi wa badia huko katika Waarabu ndio wanaitwa a'rab. Badia tuseme kama vile mashambani, vijijini, nje ya miji ndio kunaitwa badia. Ni sehemu ambazo makazi au nyumba za watu zinakuwa chache na watu hawajastaarabika ustaarabu ule wa mjini. Na taban watu wa badia wana aina zao za miamala, yani tofauti kabisa na watu wa mjini, na mpaka sasa utofauti huu upo. Yani hata mkienda kwenye shughuli harusi au mfano wake, watu wa mjini wanavyokula tofauti na watu wa shamba, si ndio? Na kuna namna tu ukianza kula watu wanajua da, huyu wabangata huyu hamna kitu kabisa. Lakini kuna namna ukila wanajua huyu wa mjini, unakula kistaarabu. Kwa hiyo na sisi tustaarabike ustaarabu ule wa Kiislamu, na ndio ustaarabu wa mjini. Anna rajulan au anna arabiyan ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bedui mmoja alikuja kwa mtume alayhi salatu wasallam. Na hawa bedui bana, akhlaqi zao zilikuwa kidogo mtihani, hata namna ya kuuliza maswali walikuwa ni majasiri sana kushinda wale wastaarabu wa mjini. Taban hii ilikuwa inawapa faida masahaba wakati mwingine, kama anavyosema Anas ibn Malik, kuna mara sisi tunashindwa kumuuliza mtume baadhi ya maswali kwa ile heshima tunayompa na vile tunavyomjua, lakini anakuja mtu mmoja tu kutoka milimani huko anauliza swali, inawezekana sisi tulikuwa tunafikiria lakini tunakosa lugha ya kumuuliza mtume. Basi akiuliza lile swali, mtume akitoa jibu, na sisi tunafarijika mashallah, kwa sababu tumejibiwa kile ambacho tulikuwa tunakiwazawaza. Kwa hiyo huu muamala wao mgumu mara nyingine pia ulikuwa una faida. Ala kulli, huyu amekuja vizuri hapa. Anna arabiyan ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu mbedui alikuja kwa mtume alayhi salatu wasalam, faqal, akasema ya rasul Allah, ewe mtume wa Allah, swali langu, arrajulu yuqatilu lilmaghnami, kuna mtu anapigana kwa ajili ya ngawira tu, yani talaban lilghanima, lengo lake kubwa apate ngawira, hana zaidi ya hapo. Warajulu yuqatilu liyudhkara, lakini kuna mwingine anapigana ili atajwe kwamba naye alikuwemo, mashallah. Warajulu yuqatilu liyura makanuhu, yani na kuna mtu anapigana ili ionekane nafasi yake ya ushujaa, yani martabatuhu fi shajaa, liyura makanuhu, yani litura martabatuhu fi shajaa. Hii ni riwaya moja imekuja kwenye mambo hayo matatu. Kuna mtu anapigana kwa ajili ya ngawira, mwingine anapigana kwa ajili ya kutajwa, mwingine anapigana ili uonekane ushujaa wake kwamba fulani mashallah bana haogopi kitu, hapepesi mbele ya adui, anashambulia, haachi ya tanzi, anapambana mpaka na vumbi. Kuna watu wanapenda sifa za namna hiyo. Hii riwaya ya kwanza imetaja mambo matatu. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, yuqatilu shajaa, kwa maana hiyo hiyo anapigana ili aonyeshe tu ushujaa wake. Wa yuqatilu hamiyya, yani anafatan wa muhamatan an ashirati, na mtu anapigana kwa ajili ya kulihami tu kundi lake na kabila lake mfano. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, yuqatilu ghadaban, anapigana kwa hasira tu kwamba wametukasirisha, acha na sisi tupigane nao. Faman fi sabilillah, katika hawa wote nani yupo katika njia ya Allah? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, yoyote atakayepigana ili neno la Allah liwe ndiyo neno la juu. Neno la Allah ni lipi jamani? Ha? Neno la Allah kwa mukhtasar ni alislam, la ilaha illa Allah. Wale wanaopigana kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya la ilaha illa Allah, ili neno hilo liwe juu, yani Uislamu uwe juu. Anayepigana kwa nia hiyo, kwa nia ya kuutetea Uislamu, fahuwa fi sabilillah, huyu tu ndiye aliye katika njia ya nani? Ya Allah azza wa jalla.
Hapa wanasema ahlul ilmi, alhasil anna alqitala yaqa'u bi sababi khamsati ashiya. Ni kana vile mara nyingi watu hupigana kwa moja kati ya haya malengo matatu: kutafuta ngawira, kudhihirisha ushujaa, riaa, kuhami tu kabila na hasira. Wa kullu minha yatanawaluhu almadhu wadham, na kila moja kati ya hili linaweza likawa zuri, linaweza likawa baya. Ndio maana jawabu la Mtume alayhi salatu wassalam halikuja kwenye kuyapinga haya wala kwenye kuyathibitisha haya. Bwana Mtume kajibu tofauti kabisa. Bwana Mtume hakuchagua mmoja au sifa moja kati ya hizi zilizoulizwa akasema anayepigana ili apate ngawira ndiyo yuko kwenye njia ya Allah. Kayaacha yote hayo. Jibu lake wala halikwenda huko. Yeye kajibu tofauti kabisa. Manake wakati mwingine kama wanavyosema, unapoulizwa kitu hiki na hiki kipi ni sawa, haina maana kwamba kuna kimoja kiko sawa. Inawezekana vyote sio vya sawa. Inawezekana ukasema sawa ni kitu kingine tofauti kabisa. Wanazuoni wanatuambia katika faida tunazopata, tutakuja kuunganisha hapa kwenye hadithi hii, anna al-a'mala inma tuhtasabu binniyati saliha, matendo yanazingatiwa na yanapata thamani kwa nia njema, na ndiyo iliyokusudiwa litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Hili liwe ndio lengo mama katika dhamira ya yule mpiganaji. Aidan fil hadithi dhammu al-hirsi ala dunya, ubaya wa kuwa na pupa ya dunia. Sababu haya malengo mengine yanaonekana ni malengo ya kidunia. Bwana Mtume kayapuuzia haya, wakataja lengo kubwa la kuitafuta akhira na kulifanya neno la Allah liwe juu, ili kuonyesha malengo mengine ya kidunia katika jihad si ya kupewa kipaumbele. وفي الحديث أيضا أن الفضل الذي ورد في المجاهدين مختص بمن قاتل لإعلاء دين الله. Hadithi inatuonyesha kuwa fadhila zote zilizokuja kuonyesha ubora wa jihad katika njia ya Allah na malipo atakayoyapata almujahidin, haya yote yanahusiana na yule aliyepigana kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah. Ibn Abi Jamra anasema rahimahullahu ta'ala, dhahaba almuhaqqiqun, huyu anatuunganishia sasa kati ya jibu la Mtume na swali la huyu bedui. Dhahaba almuhaqqiqun, wameona wanazuoni wale wenye kuhakiki masala ya kielimu, ila annahu idha kana alba'ithu alawwal qasdu ila'i kalimatillah, kwamba inapokuwa lengo kuu na lengo number 1 ni kuinua na kuitetea dini Allah, lam yadhurruhu man dafa ilayhi, haitadhuru haitaharibu nia ya mtu huyu kama kutakuwa na lengo jingine lililoingia. Yani kweli ni tetea dini ya Allah, lakini ngawira pia nikipata alhamdulillah, laysa fi dhalika bas. Lakini inawezekana hapa inatofautiana tu na vitu vingine, kwa sababu kama unapigana ili utajwe pia na ili uitetee dini ya Allah, inawezekana kuna baadhi ya malengo yakakuchafulia nia yako. Lakini madamu haya ni mambo yapo, yasiwe makusudio yako. Kama ni ushujaa, watu watasema tu fulani shujaa, watu watayaona hayo, lakini lengo lako liwe ni i'la'u kalimatillah, kuliinua neno la Allah azza wa jalla. Mnakumbuka kuwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu alimtumbua Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid alikuwa ni kiongozi wa jeshi ambaye mashallah shujaa. Ilikaribia watu kusema jeshi ambalo linaongozwa na Khalid haliwezi kushindwa. Ilikaribia watu kusema hivyo. Sasa Umar ibn al-Khattab kwa ajili ya kuwaondoshia watu dhana hiyo kwamba sisi hatushindi kwa sababu ya uongozi wa Khalid, tunashinda kwa taufiki ya Allah. Ilifika wakati watu wako vitani, akaandika barua kwamba kuanzia sasa kiongozi si Khalid, kiongozi ni fulani ibn fulani. Na haya katika mambo aliyofanya mwanzo mwanzo baada ya kuchukua tu uongozi. Nafikiri baada ya Abu Bakar Siddiq kufariki, akachukua nafasi ya Umar ibn Khattab. Wakati huo jeshi liko huko limeshatoka, akatuma tu barua kwamba kuanzia sasa kiongozi sio wewe, kiongozi ni fulani. Hajafanya kosa lolote Khalid ibn Walid, na Khalid akawa mtiifu kwa huyo kiongozi. Lakini lengo lilikuwa nini? Lengo lilikuwa ni kuondoshia watu dhana kwamba sisi tunaweza kutoboa bila ya Khalid. Sasa mara nyingine watu wanaweza wakapata kiongozi mpaka wakaingia kwenye shirki, kwamba bila ya kiongozi huyu hatutoboi, Bila fulani sisi hatuishi, bila fulani sisi hatuendi. Hii haifai kwa namna yoyote, haifai, kwa sababu mambo yetu yanaendeshwa na nani? Na Allah Azza wa Jalla. Na huyu ambaye tunaona amekuwa mtu wa maana akaletwa na Allah huyu. Allah akimuondosha huyu anaweza akamleta ambaye bora zaidi kuliko huyu. Ndio maana hata mtu anapofikwa na msiba hatakiwi kukata tamaa. Umefiwa na mwanao kwamba jembe langu limeondoka, nitalimaje mimi? Allah atakupa mbadala tu. Wala usizungumze haya maneno, kwa sababu aliyekupa huyu mtoto kwako ukamwona ni msaada ni nani? Ni Allah. Allah yupo. Aliyekupa huyu mzazi ambaye alikuwa anakusaidia, kama Allah akamchukua mzazi, basi Allah yupo. Ndio maana tunasoma katika ile dua ya kufiwa, wakhluf li khairan minhu, na nipe mbadala bora kuliko huyu uliyemchukua ya Allah. Ummu Salama, mnakijua kisa hiki. Alipofiwa na mumewe Abu Salama, mashallah, alikuwa sahaba bora na alikuwa pia mume bora kwenye ndoa yake. Ummu Salama akasema, sasa nimuombe Allah anipe bora kuliko Abu Salama. Nani? Mbona simuoni huyo bora? Lakini mwisho akayasema tu hayo maneno. Allah akamwonyesha aliye bora kuliko Abu Salama, akaposwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam na akaolewa. Na mpaka leo tunamuita mama yetu Ummul Mu'minin. Asingeolewa na Mtume angekuwa tu sahaba wa kike kama masahaba wengine, lakini akapandishwa hadhi, anaitwa Ummul Mu'minin, kuonyesha kwamba chochote ambacho kina kupita basi isiwe ndio mwisho wako na ukakata tamaa. Allah anaweza akakupa bora zaidi kuliko hicho alicho kichukua. Tumalizie na hadithi inayofuata. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما من غازية أو سرية تغزو فتغنم وتسلم إلا كانوا قد تعجلوا ثلثي أجورهم، وما من غازية أو سرية تخفق وتصاب إلا تم لهم أجورهم. رواه مسلم. Hii ni hadithi ya 60 kuanzia mwanzo wa mlango, sawa na hadithi 1344 kuanzia mwanzo wa kitabu. Ndio hadithi ambayo tunahitimisha nayo leo majlisi yetu, ili tusaliwe na hadithi chache, yamkini tukazimalizia majlisi ijayo insha Allah taala kwenye mlango huu. Hadithi amepokea Imam Muslim min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ma min ghaziyatin, hakuna kundi litakalopigana. Ghazia yani taifatun ghazia, kundi linalopigana. Au sariyatin, sariya qit'atun min aljaysh, au kundi la jeshi. Hizi lugha zote mbili yamkini zinarudi kwenye maana moja, lakini inatofautiana tu kwamba kundi hili likiwa namna gani linaitwa ghazia na likiwa namna gani linaitwa saria. Kwa hiyo ghazia ni taifa ghazia lile kundi linalopigana, lakini saria wanasema saria ni kundi la jeshi, yablughu aqsaha 400, idadi yake kubwa zaidi ni watu 400, sio zaidi ya hapo. Kwa hiyo hakuna kundi linalopigana au jeshi linalopigana, fataghnamu wataslamu, fataghnamu wataslamu, likarudi salama na likapata ngawira. Jeshi limetoka limekwenda kupigana likapata ngawira na likarudi salama, illa kanu qad ta'ajjalu thuluthai ujurihim, isipokuwa wanakuwa kama vile wamechukua theluthi mbili za malipo yao. Kule kupata ngawira ni sehemu ya malipo, kama vile wameharakishiwa katika hii dunia. Wama min ghaziyatin au sariyatin tukhfiqu wa tusabu, na hakuna kundi litakalopigana au jeshi litakalopigana, tukhfiqu, kama vile likashindwa likanyong'onyea, yani lam yahsul lahum maqsuduhum, hawajapata hawajafikia yale malengo. Sababu malengo nusra. Watusabu, na kundi hilo likasibiwa, illa tamma lahum ujuruhum, isipokuwa hawa watakuwa na malipo yao yaliyotimia.
Yani nini maana ya hadithi hii? Maana yake ni kwamba alghuzat idha salimu au ghanimu, wapiganaji wanaporudi salama au wanapopata ngawira, yakunu ajruhum aqal min ajri man lam yaslam au salima wa lam yaghnam, malipo yao yanakuwa ni kidogo kushinda malipo ya wale ambao wameenda hawajasalimika au wamesalimika lakini hawajapata ngawira. Yani mbele ya Allah, nyinyi ambao mmekwenda kupigana mkapata ngawira, mmerudi salama na ngawira mnazo, malipo yenu si sawa na wale ambao labda wamerudi salama lakini hawajapata ngawira au hawajarudi salama pia, sababu hawa wamesibiwa sibiwa wataongezewa malipo. Nyinyi mmekwenda mmepambana kweli, mmerudi salama na ngawira mnazo. Kwa hiyo hizi ngawira mlizopata ni sehemu ambayo mmeitanguliza katika malipo yenu fi dunia. Wale ambao wamerudi salama hawajapata ngawira watakuwa na malipo makubwa zaidi yaum alqiyama kuliko wale waliorudi salama na kupata ngawira, kama walivyokuwa wanasema baadhi ya masahaba, faminna man salim wa lam yaakul min ajrihi shay'a, wapo miongoni mwetu waliorudi salama lakini hawajala chochote katika malipo yao, hawajapata ngawira. Wa minna man aina'at lahu thamaratuhu fahuwa yahdibuha, na wapo ambao matunda yao yameiva, kwa hiyo wanayavuna hayo matunda. Bimaana haya tunayoyapata katika vita, ngawira na mfano wake, ni kama vile sehemu tunatanguliziwa katika malipo. Yule ambaye hajapata vitu hivyo atakwenda kupata malipo yake kamili siku ya Kiyama, mpaka badala ya zile ngawira ambazo zilipatikana na wengine. Hii ndio maana ya hadithi hii. Kwa hiyo hadithi inatuonyesha pia wanaokwenda jihad katika njia ya Allah nao wanatofautiana. Yule ambaye amerudi salama na hana ngawira ni tofauti mbele ya Allah na yule ambaye amerudi salama na ana ngawira, lakini mwisho wa siku wote ni mujahiduna fi sabilillah. Kama vile hadithi hii inawapa faraja wale wanaokwenda kupigana alafu wakarudi wamesibiwa au wakarudi wamenusurika lakini hawana ngawira. Kwa maana wasijali kwa kuwa wamekosa ngawira au wasijali kwa kuwa wameumizwa, malipo yao watakwenda kuyapata kamili yaum alqiyama. Na siku zote huwa anayeumia au anayekosa ngawira anaweza kunyong'onyea kibinadamu. Kwa hiyo hadithi hii inakuwa ni faraja kuwa usinyong'onyee ukaona kwamba kwa nini tumerudi mikono mitupu, kwa nini tumerudi tuna majeraha namna hiyo. Hii mikono mitupu na haya majeraha itakuwa ni sababu ya kulipwa malipo kamili siku ya Kiyama, tofauti na yule ambaye amerudi bila jeraha au amerudi salama na ngawira pia anazo. Leo tukomee hapa insha Allah taala. Al-majlisul qadim tutaona kama tunaweza kumalizia hadithi zilizosalia au la. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.